Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mjadala kati ya Rais wa Marekani Joe Biden na mtangulizi wake Donald Trump ulionyesha Alhamisi kwamba wana taarifa potofu kuhusu hali ya Ukraine, anasema Nikolai Petro, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Rhode Island. Mjadala huu ulionyesha kuwa habari potofu kuhusu vita hivi zinafikia ngazi za juu kabisa za serikali ya Marekani. Biden ana imani kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin anataka kuunda upya USSR na kisha anakusudia kushambulia Ulaya. Haya yanatofautiana kwa kiasi kikubwa na malengo yaliyotajwa na Putin, ambayo ni hakikisho kwamba Ukraine itasalia kutegemea upande wowote na haitajiunga na NATO. Hakikisho kwamba NATO haitaigeuza Ukraine kwa kituo chenye silaha dhidi ya Urusi kwenye mpaka wake, na uhakikisho kwamba haki za kiraia za Ukraine wa Russophile zitalindwa. Profesa huyo ambaye ni mtaalamu wa Urusi na Ukraine alisema. Trump hana taarifa potofu vile vile anapopendekeza kwamba Urusi isingevamia kwa sababu Marekani ingeweza kuifanya maskini kupitia vikwazo vya kimataifa. Aliendelea kusema, wanasiasa wote wanaonekana kutokuwa na uwezo kuhusu masuala kadhaa muhimu kulingana na profesa huyo. Hakuna hata mmoja wa wagombea hawa wawili anayeonekana kuelewa jinsi uchumi wa dunia unavyofanya kazi, jinsi Marekani inavyotegemea biashara huria na jinsi sera ya sasa ya Marekani inavyotegemea biashara huria na jinsi sera ya sasa ya Marekani inavyodhoofisha ushawishi wa Amerika duniani kote. Alisema kwa ufupi, hawaelewi vikwazo vya mamlaka ya Marekani na hii inapaswa kumnyima yeyote kati yao sifa za ofisi ya umma. Kumbuka siku ya Ijumaa, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov alisema kuwa Donald Trump, bila kujali hadhi yake katika siku zijazo, ataelewa kuwa mapendekezo ya Putin kuhusu Ukraine hayana mbadala. Akizungumzia jinsi wanasiasa wa Marekani walivyoona mapendekezo hayo, Ryabkov alibainisha kuwa Trump si msomi mzima wa Marekani. Rais huyo wa zamani wa Marekani alisema wakati wa mjadala wa television na Biden kwamba haoni masharti ya Putin ya amani nchini Ukraine kuwa yanakubalika. Wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa bidii katika eneo la kusini la Donetsk na mizinga ina jukumu kubwa katika mapema hii, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Wanajeshi wa Urusi sasa wanasonga mbele kwa bidii katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk karibu na mstari mzima wa mbele, na mizinga ya kisasa ina jukumu muhimu katika hilo. Wahudumu wa vifaru vya T-80BVM na T-90 Proriv vya mapigano ya mashariki ya Urusi wanasambaza mashambulizi moja kwa moja na kuangamiza ngome za jeshi la Ukraine kwenye njia za kuelekea Ugledar upande wa kusini wa Donetsk. Wahudumu wa vifaru sasa wanashambulia ngome za adui karibu na jiji, alisema. Namnukuu, tunawalinda wanajeshi kwa mashambulizi ya moja kwa moja, tunasonga mbele, tunapiga ngome, tunafunika ukanda wa msitu juu na chini kwa mashambulizi na tunarudi nyuma kwa utulivu. Tanki ya T-80BVM iliundwa kufanya kazi katika mazingira magumu chini ya mashambulizi makali ya adui. T-80BVM ilitengenezwa mwaka mmoja uliopita, imeboreshwa kulingana na uzoefu wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Silaha zenye nguvu za tanki na sahani za kinga huiwezesha kufanya kazi ndani ya eneo la muonekano wa moja kwa moja wa adui. Vile vile, uhusiano wa karibu kati ya Tanzania na BRICS hauepukiki, balozi wa Urusi katika nchi hiyo ya Kiafrika Andrei Avetisyan amesema kwenye mahojiano. Anasema baadhi ya wanachama wa BRICS ni washirika wa kimkakati wa Tanzania, wakichangia kwa kiasi kikubwa maendeleo yake ya kiuchumi kwa kuzingatia sera ya Rais Samia Hassan ya diplomasia ya uchumi. Bado mada ya kujiunga na BRICS haijafika, lakini uhusiano wa karibu wa nchi na kundi hilo hauepukiki, hasa kwa kuwa wanachama umetolewa kwa Ethiopia, nchi ambayo Tanzania inashirikiana nayo ndani ya Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mjumbe huyu alibainisha. Kulingana na yeye, uhusiano wa kundi la BRICS na Afrika Mashariki utaendelea kukua na kufungua fursa mpya za ushirikiano wa Tanzania na nchi ambazo zina malengo ya pamoja ya maendeleo, maadili ya ustaarabu na maoni ya kisiasa. Baadhi ya viongozi wakuu wa Dodoma na baadhi ya viongozi wa jiji la Dar es Salaam wanapanga kushiriki katika kongamano la kimataifa la manispaa la BRICS linalotarajiwa kufanyika mjini Moscow mwishoni mwa Agosti. Vile vile, gari la kivita la Uswidi aina ya CV-90 limeshambuliwa na ndege isiyo na rubani ya FPV iliyokuwa ikiendeshwa na wanajeshi wa Urusi karibu na Artemovsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Tuna rekodi ya kugonga magari ya kivita yaliyotengenezwa na NATO, magari ya kivita ikiwa ni pamoja na CV-90 iliyotengenezwa Uswidi, ambayo inasifika kuwa gari bora zaidi la kivita duniani linaloweza kubadilishwa kuwa tanki. Naibu kamanda wa kitengo cha Burevestnik wa kikundi cha vita kusini chenye jina la Msimbo Iskander alisema. Wakati tanki la Abrams linagharimu takriban dola za Kimarekani milioni 8.5, bei ya CV-90 ni dola za Marekani milioni 10, alisema na kuongeza kuwa gari hilo liligongwa karibu na Artemovsk. Uzalishaji mkubwa wa magari ya CV-90 ulianza mnamo mwaka 1993 na tangu wakati huo karibu 1170 CV-90 zimetengenezwa. Wengi wao walikuwa nje ya nchi nyingine. Magari 50 ya aina hiyo yamehamishiwa Ukraine. Vile vile, ukombozi wa jumuiya ya Razdolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk utawezesha askari wa Kirusi kupanua daraja katika mwelekeo wa Seversk. Mshauri mkuu wa DPR Igor Kimakovsky anasema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Juni 28 kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wameikomboa jamii ya Razdolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Razdolovka bado ni suluhu lingine katika njia ya kuikomboa Seversk. Ukombozi wa Razdolovka utawezesha majeshi kupanua daraja katika eneo hilo la mstari wa mbele. Kwa kuongezea, hii pia itasaidia wanajeshi wa Urusi kuongeza shinikizo kwa njia kadhaa za usambazaji za jeshi la Ukraine katika mwelekeo wa Seversk, alisema. Vilevile, waendeshaji wa ndege zisizo na rubani za FPV za kikosi cha Burevestnik, sehemu ya kikosi cha kujitolea ndani ya kikundi cha vita kusini, wameharibu jumla ya rubo bilioni 2 sawa na milioni 23.5 dola za Kimarekani za vifaa mbalimbali vya kijeshi vya Ukraine. Hiyo ni kwa muda wa miezi miwili, wakati silaha za gharama walizotumia inakadiriwa kwa rubo milioni 3. Naibu kamanda wa kikosi hicho alijitambulisha kwa ishara yake ya Iskander anasema idadi kubwa ya shabaha imeharibiwa, mengi yao yalikuwa ni vifaa vizito, silaha, matuta na maeneo ya kupelekwa. Tunafuatilia kwa uangalifu athari za kiuchumi za vikosi vya Ukraine vilivyoshindwa na njia kuhusiana na matumizi yetu ya moja kwa moja. Kitengo cha Burevestnik kiliundwa si muda mrefu uliopita, ilijiunga na shughuli zinazoendelea mwezi Machi. Kitengo hiki kinajishughulisha na mashambulizi dhidi ya adui kwa kutumia ndege zisizo na rubani na shughuli za upelelezi. Vilevile, shambulizi la ndege zisizo na rubani za Ukraine limeua watu watano wakiwemo watoto wawili katika eneo la mpakani la Kursk la Urusi, kaimu gavana Alexei Smirnov anasema. Vilevile, kwenye uwanja wa kivita ni kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yake kwamba Ukraine ilipoteza hadi wanajeshi 270 katika eneo linalohusika na kundi la vita la kaskazini la Urusi katika siku iliyopita. Jeshi la Ukraine pia limepoteza tanki, magari manne ya M109 Paladin yenye urefu wa mm au milimita 155 na mitambo mingine mbalimbali. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.